Leo tena ndani ya Katemba Mix, kama ilivyo ada, kama kawaida yetu, leo tena tunakuja kuwaletea mkasa ulio trend, ambapo mme mmoja ameweza kumkata masikio mke wake, na hii inatokana kwamba inasemekanika ni wivu wa kimapenzi. Unajua nini kilichojiri? Ni baada ya kuwa mwanamke huyu ambaye picha za mbele zinamuonyesha amevaa jezi ya Simba, huku mmeo amevaa nguo ya Yanga. Hata hivyo, inasemekana nyakati za usiku ikifika, mwanamke huyu alikuwa ana tabia ya kuweza kuzima simu yake, na baya zaidi aliweka password ndefu ambayo hata mme wake angefanya nini kamwe asingeweza kuifungua. Kilichojiri baada ya hapo ni mwanaume huyu aliweza kumuomba mke wake aweze kufungua password, lakini mwanamke alianza kugoma na kuleta visingizio kwamba simu hiyo anaimiliki yeye, na kimsingi na kanuni na taratibu ni kwamba usipoweka password basi unaweza ukahukumiwa kisheria. Majibizano hayo yalizidi kuendelea hadi pale ambapo sasa mwanaume huyu aliamua kumtishia mwanamke huyu kwa kuweza kumlazimisha aweze kutoa password ya simu yake, na mwisho wa siku akaweza kusoma kilichomo ndani. Mara baada ya kusoma yaliyomo ndani, kwa kweli aliweza kukamata masikio ya dada huyu mrembo ambaye ni mpenzi wa Simba na mmewe huyu ni mpenzi wa Yanga, lakini wameoana ili maisha yazidi kusonga mbele. Aliweza kumkata masikio kama unavyoona kwenye picha za mwanzoni, na hapa inaonekana ameweza kukumbatiana kimahaba. Hata hivyo, duru zetu zinaonyesha kwamba alisema kwamba akipiga tu kelele basi moja kwa moja angeweza kumchoma kisu cha tumboni. Hivyo dada huyu ikabidi akawa hana mbinu nyingine, akazidi kuvumilia maumivu hadi pale ambapo aliweza kukatwa masikio yote. Tunashukuru kwamba duru zetu pia zimeonyesha kwamba hadi sasa kesi ipo mahakamani na dada huyu kimsingi amepata matibabu hospitalini baada ya kuchukua PF3 kutoka polisi, na mwanaume huyu bila shaka sheria stahiki zitaweza kufanya kazi yake. Ndugu wapenzi watazamaji wa Katemba Mix, haya ni miongoni matukio yaliyo trend kabla hatujaweza kuingia mwaka mpya. Hii inamaanisha kwamba sasa haya ni matukio tu ambayo yameweza kuripotiwa na mwandishi Josephat Katemba, lakini sasa inaonekana ni matukio mengi sana yanayoshabiana masuala mapenzi yamekuwa yakitokea na pengine watu wameshindwa kuripoti. Kuna matukio mengi unaweza kuona kwamba pengine mtu ameshindwa hata kupika mboga, mume wake amerudi na hasira, ameweza kukorofishana, anaweza akampiga. Mambo kama tunapoelekea mwaka mpya, ndugu wapenzi watazamaji wa Katemba Mix, hayatakiwi kuendelea kujiri. Cha msingi tu ni kuweza kukaa chini, wewe pamoja na mke wako au na mpenzi wako, girlfriend wako, muweze kuyatengeneza mara moja, ili mnapoingia mwaka mpya sasa muanze mwaka mpya mkiwa na kila kitu kipya. Angalizo ni kwamba pale ambapo unaona kabisa umetokea ugomvi, basi ni vyema mkaweza kukaa chini na kuweza kumaliza, kwa sababu vinginevyo itapelekea kuona kwamba unaweza kumaliza mwaka ukiwa jela. Kama ambavyo nimezidi kuwahusia kupitia mtandao wa kijamii kwamba ni vyema kuweza kusolve matatizo yetu mara moja ili tuweze kuanza mwaka mpya mwema. Hata hivyo, nipende kuwaomba tu kwamba niwatakie mwaka mpya mwema, na pale ambapo mmeweza kukosana kwa namna moja nyingine, basi muweze kuombeana, muweze kuombana msamaha, kwani tunaenda kuanza mwaka mpya na kila kitu.